Tamani kuishi maisha ambayo saa yoyote na muda wowote ukiondoka kusiwepo na mashaka yoyote ya kwamba labda pengine unakoenda kutakuwa ni kubaya ama kusiwepo na hukumu yoyote. Lakini haya maisha tunayoishi wananchi, maisha ambayo ni ya kusema kwamba nitatengeneza kesho, nitaokoka kesho, nitamwabudu Mungu kesho, ngoja nifanye kwanza hii dhambi alafu kesho nitatubu, na kuhakikishia utakufa kabla haujatubia hiyo dhambi. Amka mwanadamu. Luka 12 na ule mstari wa 13, Biblia inasema, mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia misali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Mwanadamu, mimi nikwambie, kufa utakufa, kufa utakufa. Yaani wewe kufa utakufa, mimi kufa nitakufa. Swala tu ni kwamba utaondokaje ama mimi nitaondokaje, kwa sababu usije ukadhania kwamba wanaokufa wao walipenda ama walipanga. Hakuna mtu ambaye alipanga kwamba ataondoka, na imekuwa ni ajabu sana sasa hivi mtu yani anaishi wenzake wanaondoka, wenzake wanaondoka, yeye anaona yeye bado sana. Mwananchi, nataka nikwambie mwananchi, utakufa. Mwananchi utakufa na kuhakikishia utakufa, utakufa. Usije ukadhani hao wanaoondoka wamekosea sana ama walipanga. Hakuna mtu aliyepanga kuondoka duniani. Hakuna mtu ambaye anafurahia mtu mwingine kuondoka, ila kufa tutakufa, kwa sababu kuna wengine wanakufa na walishatangulia mbele ya haki. Lakini sasa mimi nataka nizungumze na wewe jambo moja, kwamba inatakiwa tuwe tayari wakati unaotufaa na usiotufaa kama maandiko yanavyosema, kwa sababu hatujui kesho yetu ni lini. Yaani hatujui kesho yetu kwamba sisi tutaondoka ama tutakuwa hai, na hata kama tutaondoka, tutaondoka kwa sura gani? Je, tutaondoka katika haki ama tutaondoka tukiwa ni watu ambao tumeharibu? Napenda nikukumbushe ya kwamba tamani kuishi maisha ambayo saa yoyote na muda wowote ukiondoka kusiwepo na mashaka yoyote ya kwamba labda pengine unakoenda kutakuwa ni kubaya ama kusiwepo na hukumu yoyote. Lakini haya maisha tunayoishi wananchi, maisha ambayo ni ya kusema kwamba nitatengeneza kesho, nitaokoka kesho, nitamwabudu Mungu kesho, ngoja nifanye kwanza hii dhambi alafu kesho nitatubu, na kuhakikishia utakufa kabla haujatubia hiyo dhambi. Amka mwanadamu, nataka nikwambie, amka mwanadamu. Maandiko yanasema uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo, na ndio maana huyu tuliyekuwa tunamsoma hapa ambaye aliwekeza vitu vingi mpaka maghala yakawa hayatoshi, akaamua kubomoa akajenga upya ili ajenge mengine. Na baada ya kumaliza kuhifadhi vile vitu akasema, e nafsi yangu, Pumzika basi, ufurahi, unywe, ule. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wanataka nafsi yako, na hivyo vitu vitakuwa ni vya nani? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, tunatakiwa kuwa tayari wakati unaotufaa na usiotufaa. Hakuna muda, muda wetu sisi hauna garantia ya kwamba na kesho nitakuwepo. Hauna garantia ya kwamba na kesho nitakuwepo, kwa sababu hata walioondoka walikuwa wanasema na kesho nitakuwepo, walikuwa na mipango kama ya kwako, lakini ndo wameshaondoka hivyo, ndo wameshaondoka. Sisi tuliobaki, mimi na wewe, tunatakiwa tujiulize kwamba tunaishi maisha gani, na saa tukiondoka tutaenda wapi? Tutakuwa wageni wa nani? Ukumbuke kufa tutakufa, kufa tutakufa. Kwa mimi napenda Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Maisha tunayoishi leo yanamwakilisha Kristo, yatatupeleka wapi? Yatatupeleka wapi? Mimi nakuhakikishia, kataa, pinga, ukubali. Kufa tunakufa, kuondoka tunaondoka, ila swali ni kwamba unaondokaje, ninaondokaje? Kwa sababu tunaishi sasa hivi kwenye dunia ambayo yani kila mmoja yuko bize. Kama ni kuzisaka mali, kila mmoja yuko bize. Kama ni biashara, kama ni kulima, hatukatai kwa habari ya kufanya kazi, lakini ukiendelea kufanya kazi unafikiri nini kwa habari ya ufalme wa Mungu? Mimi nakuhakikishia hakuna siku ambayo utasema utatubu. Unasema utatubu, siku ambayo unasema kesho nitatubu, utaondoka usiku huo huo, utakuwa mgeni wa nani? Kwa mimi napenda tukumbushane tu kwamba watu wa Mungu, kufa tutakufa. Cha msingi tunachotakiwa kufanya ni kwamba tuwe tayari wakati unaotufaa na usiotufaa. Tujichunguze muda wote matendo yetu. Lakini swala la kusema kwamba mimi nitaokoka mwaka fulani, mimi nitaanza kumwabudu Mungu, mimi ngoja nifanye kwanza, ngoja nizini kwanza, ngoja niibe kwanza, ngoja nifanye dhambi hii kwanza, ngoja nidhulumu kwanza, mimi nitaokoka. Na kuhakikishia utaondoka mwananchi, na utakakoenda utalia machozi ya huzuni, utalia machozi ya huzuni. Mimi ni tafakari yangu ya leo, ningependa ikutafakarishe popote ulipo. Jaribu kufikiria, mrudie Mungu wako. Tafakari sana, mrudie Mungu wako. Ishi maisha safi, ishi maisha atakayopendeza Mungu. Hata wakati utakapoondoka usibaki na hukumu yoyote kwa Mungu. Neema ya Kristo iwe nasi sote. Amen.